Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah wakafa, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ulil wafa, amma ba'd. Mwenyezi Mungu anatuambia katika kitabu chake, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ikhwatal iman, nimesimama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pamoja na ali zake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie na sisi tuwe miongoni mwa wenye kuwapenda wao, tuingie katika maneno ya Bwana Mtume kama alivyosema al-akhi, almar'u ma'a man ahabba. Kwa hiyo sisi tuwe miongoni mwa wao katika lile watakalopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kheri. Nimesimama kwa amri ya Alhabibi Sheikh Al-Ustadh Yaqub, lakini kwa kuwa ni amri yake, basi sina budi nisimame kwa mahaba ya kuwa nampenda, basi lazima nisimame nimfurahishe kwa kuwa nampenda. Kama nilivyompenda Mtume nikatoka huko nikaja huku, basi na yeye pia nampenda, imenibidi nisimame. Lakini mimi leo ilikuwa nipate istifada kwa wengi, kama vile mlivyosikia kuwa mimi ni mtumishi. Kwa hiyo mtumishi huwa kawaida yeye ndiye anayepata faida. Shekhe akishamaliza kula yale mabaki mabaki ndio anachukua na kula. Kwa hiyo mimi ndio nilikuwa nipate istifada, lakini ni ishara ya dua. Nakumbuka siku moja tulikwenda na Shekhe Muhammad Khatibu Kigoda ambaye ni mudiri sasa hivi wa Madrasatu Shamsia Tanga, kwenda kumwangalia Sheikh Muhammad Ayubu nyumbani kwake akiwa ni mgonjwa. Ilikuwa ni siku ya Alhamisi. Sheikh Kigoda apenda kufunga Jumatatu na Alhamisi. Tukifika kule, mimi ndiye mtumishi, nikamwekea chai Shekhe. Shekhe akanywa ile chai, kisha akampa Shekhe Kigoda yaliyobakia kunywa. Shekhe Kigoda akachukua akanywa. Sasa tulivyotoka tukamuuliza, Shekhe, wewe si umefunga wewe, mbona umepewa chai pale? Ah, wajuaje napewa elimu alafu nkatae? Kwa sunna tu, kwa elimu mfaradhi, alafu sunna ndio. Mmechukua mmekunywa, sasa nitaendelea na somo yangu. Sasa huenda katika kunisimamisha shekhe, pengine wantilia fatha niwe na mimi katika miongoni mwa elimu, alafu mimi nikatae. Basi mimi imebidi nisimame. Al-Akhi Muhammad somo yangu amesema kwamba katika maneno yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadithi zake ndio zenye kutabikisha Qur'ani au ndio zenye kufasiri Qur'ani, na kulifafanua hilo si mahali pangu, lakini kwa hiyo amri basi nijitie usogora, nijaribu jaribu kama alivyojaribu yeye. Naam, Mwenyezi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mwenye kuifasiri Qur'ani. Mwenyezi Mungu aliposema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Aya kama hii inatufahamisha kwamba Mwenyezi Mungu anamswalia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daraja ya pili baada ya Mwenyezi Mungu ikawa ni malaika wake, viumbe watukufu. Na baada ya malaika hawa watukufu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatakana sisi atuingize katika kundi hilo la watu wema, waja wema ambao ni malaika wanaomswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao ni sisi pamoja na majini.
Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sasa Mtume katika kuifafanua aya hii, kutuonyesha daraja yake, akasema Mtume, ma minkum, hakuna miongoni mwenu ahadun, yoyote, yusallimu au sallama alayya, akanitolea salamu mimi, illa jaani Jibrilu, isipokuwa ananijilia mimi Jibrili. Faqala Jibrilu, kisha Jibrili anasema, ya Muhammadu, ewe Muhammad. Jibrili anamwita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa jina lake, ya Muhammadu, ewe Muhammad, hadha fulanu ibnu fulani, huyu fulani mtoto wa fulani, yuqri'uka salam, anakutolea wewe salamu au anakusomea wewe salamu. Maneno haya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiangalia ndani yake kuna maneno ambayo ameyapokea kwa Jibrili na akatueleza kwamba Jibrili anamwambia nini Bwana Mtume. Katika hayo maneno Jibrili anayomwambia Mtume, anamwambia ya Muhammad, hadha fulanu, huyu fulani. Tukiliangalia hili neno la hadha, hadha ni ismun ishara, na mwenye kuashiriwa lazima awe yuwaona, na mwenye kuashiriwa lazima awe yupo.
صلوا على النبي.
Huwezi kumwashiria mtu yuko huko barabarani, Muhammadi huyu, yeye yuko huko haoni, wamwashiria vipi? Lazima itakuwa yupo na yuwaona kwa kile anachoashiriwa kwacho. Hivyo basi hayo maneno ya Mwenyezi Mungu aliyoposema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, ina maana sisi sote tuliokusanyika hapa tunaomswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume ametuona. Na kwa nini isiwezekane? Kama haliwezekani hili, basi na ile sera nayo ya kwamba Mtume alipoambiwa na Abu Lahabi, wewe ni muongo, hukufika Baitul Maqdis, na kama umefika tuelezee hiyo Baitul Maqdis iko vipi, aliihadithia vipi? Mwenyezi Mungu yule aliyemletea Baitul Maqdis akawa anaisifu kuwasifia makafiri, Mwenyezi Mungu huyo ndio ashindwe kumwonyesha Mtume Muhammad yule anayemswalia. Kwa hiyo sote tuliohudhuria hapa tumemswalia Mtume Muhammad, tumemsifu Mtume Muhammad, Mtume Muhammad ametuona. Kwa maana hiyo Mtume yupo. Na kama utakuwa na itikadi za mawahabi kwamba mawahabi wao wanasema kwamba urongo bwana, Mtume atakuwa amekufa alafu vipi bwana rawe yupo, haiwezekani. Huku kufanywa maulidi, kule kufanywa maulidi, kule kufanywa maulidi. Nakumbuka maneno ya Sheikh Hassan hafidhahullahu wa sallallahu an yashfiyahu, akisema kwamba yeye amepokea kwa shekhe mkubwa anaitwa Faraji Bwana Mkuu. Aliulizwa na watu kwamba hivi ni kweli mtume kwenye maulidi aweza kuhudhuria? Leo kuna maulidi hapa, kwingine kuna maulidi, Dar es Salaam kuna maulidi, leo kuna maulidi wakati huu huu, halafu mtume huyu aweze kuhudhuria maulidi yote? Sasa Bwana Faraji Mkuu akamjibu kulingana na akili yake. Alimuona huyu akili yake ndogo, akamwambia haiwezekani, kazi hiyo iwezao ni Israeli peke yake, atoe roho hapa, atoe roho Falastina, wengi wafa huko, atoe roho Mombasa, atoe roho na Israeli ni mmoja tu Israeli, lakini yeye aweza kutoa kote huko, huyu mtume tu ndo hawezi kuhudhuria kwingine. Hilo ikawa ni jibu kama lile Mwenyezi Mungu akiwaambia wale watu wa motoni, dhuq innaka antal azizul hakim. Wewe wamsifu kwamba huyu ni aziz, alafu wamtia motoni, inaitwa taubihi hiyo. Kwa hiyo yeye akamfanyia taubihi, Kwamba hiyo haiwezekani, lakini kwa mwenye akili linawezekana. Hakuna lisilowezekana kwa Mwenyezi Mungu. Na kama wewe huna akili, itakuwa maneno kama haya ni kufru. Lakini kufuru hiyo haiwezekani kuwa ni kufru kwa mwenye akili na ambaye ni msomi. Na kama ni kufru, basi hata Nabii Adam pia alikufuru. Nabii Adam alikufuru na ataingia peponi, na sisi tutakufuru hivyo hivyo na tutaingia peponi biidhnillah. Lakini ukiweza kumdadavua Nabii Adam kwamba hakukufuru, basi utaweza kumdadavua Bwana Mtume Muhammad na sisi tutaingia peponi. Kwa dalili Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, na ndio namaliza, huwallazi khalaqakum min nafsin wahida waja'ala minha zawjaha liyaskuna ilayha falamma taghashaha hamalat hamalan khafifa famarrat bihi falamma athqalat da'wa. Da'wa, kuna alifu, watu wa nahwi, alifu hiyo itakuwa ni ya tathnia ambayo ni Adamu na nani na Hawa. Da'wa Allaha rabbahuma la in ataitana salihan lanakunanna minashakirin. Mungu akasema falamma atahuma, huma hiyo dhamiri ya wawili ambao ni Adamu na nani na Hawa. Falamma atahuma saliha jaala, kuna alifu ya tathnia hao Adamu na Hawa. Jaala lahu shurakaa, Mungu alipowapa hicho chema walichokuwa wakikitarajia wakamshirikisha Mwenyezi Mungu. Mwisho Mwenyezi Mungu akamalizia akasema fataala Allahu amma yushrikun. Lakini wanazuoni, kaangalia wanazuoni wamepita vipi katika aya hii, wakamdadavua vipi Nabii Allahi Adam kwamba hakumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa dalili chungu mzima. Basi na hivyo hivyo sisi hatumshirikishi Mwenyezi Mungu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kama wewe utaona sisi twamshirikisha, basi twakwambia na Adam naye pia akamshirikisha Mwenyezi Mungu. Dalili ni hii aya. Inshallah nitakomea hapa ili shekhe wakubwa zetu tupate istifada, na kama nimekosea basi ndio nikosolewe, nirekebishwe. Kurekebishwa na wako ni bora zaidi kuliko kuja kurekebishwa na mwingine. Bachupaka. Kwa haya machache, Sheikh Yakub na Alhabib Sheikh Muhammad na watakaradhi inshallah, iwapo nimekosea mnikosoe kwa haya machache. Wassalamu alaikum warahmatullahi.